Kwa hiyo ni ngumu kuiona Yanga ikicheza ukaitabiri kwamba inafungwa lini, kwa sababu bado mpaka sasa hivi wamecheza game 16 na hajapoteza hata mchezo mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo kila mechi Yanga kwake anacheza kama ni fainali, wachezaji wako very organized. Kuna wachezaji wana miss kwenye game moja, lakini wanaobaki bado wanacheza vizuri na wanaipatia timu matokeo. Masud Juma anakosa, Juma Shabani, lakini pia Aucho, Saido nao pia watamiss kutokana na majeruhi. Lakini sio kwamba ndo Yanga inateteleka kukosekana kwa hao key player. Wachezaji wengine wapo wanao upana wa kikosi ambao wanaweza kwenda kuipambania Yanga.
Sawa sawa. Anwar Binde, jicho lako katika mtanange huo.
Na ni mechi ambayo Yanga wanahitaji pointi 3 kweli kweli, kwa sababu anayemfukuzia karibu yake ni Simba. Kwa hiyo gepu la pointi 8 watu wanataka liendelee kuwepo. Na katika hilo unaona fighting spirit ya Yanga ilivyo. Lakini unaenda kukutana na timu ambayo kwa sasa ipo vizuri kweli kweli.
Chini ya kocha Fred Felix Minziro.
Moja ya timu ambazo zina wachezaji wake wako fiziki kweli kweli ni timu za Minziro, karibia zote unazozifahamu.
Ndio.
Minziro huwa kwanza nataka wachezaji wawe fiti, wanaweza kugongana, wanaweza kufanya vile vyovyote, dakika 90 wanaweza kukimbia kweli kweli.
Na tunatarajia hapa Minziro atawapa game tough sana Yanga.
Ya, lakini kuipeleka game Kirumba kidogo kunawapa auheni Yanga kwa sababu Yanga atakuwa kama yuko nyumbani japokuwa atakuwa yuko ugenini. Kwa sababu angalia Kirumba mara nyingi inavyotapika na Yanga huwa inapata mashabiki wengi sana kutoka Mwanza, na mbaya zaidi Mwanza hakuna timu yoyote ya ligi kuu.
Yeah.
Kwa hiyo nafasi hizo ndio nafasi pekee za kuona kina Mayele wakitetema, kuona kina Aucho wakifanya shughuli zao pale katikati. Lakini tusiache kuna kina George Mpole wana safu ya ushambuliaji nzuri sana, kina Lianga wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa mzuri, lakini bado rekodi, bado qualities na nini, ukiangalia kwa Yanga ziko upande wa Yanga, lakini dakika 90 mara nyingi ndio huwa zinaamua. Mfano imagine mpaka sasa ni michezo 23 ya ligi kuu Yanga amecheza tokea mara ya mwisho amepoteza. Yaani imepita michezo 23 tokea mara ya mwisho Yanga amepoteza mchezo ligi kuu Tanzania. Na ukiangalia mechi
Kwa maana mechi za msimu huu na msimu uliopita.
na msimu uliopita, umeona, ndio maana mara ya mwisho ligi kuu Tanzania ni mechi 23 zimeshapita na rekodi hizo zinaendelea kuwepo.
Ndio. Yeah.
Kuna rekodi nyingine ya mechi 6 Yanga wamecheza bila kuruhusu goli. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani Yanga walivyo, wameruhusu magoli machache, wanaweza wakafunga magoli mengi, na wana wachezaji ambao wanaweza kaamua mchezaji mmoja mmoja binafsi na wachezaji kama timu. Kwa hiyo ni mimi na ukiniambia niweke katika mizani ya asilimia 65 nampa Yanga, 35 nampa 65 nampa Yanga na 35 nabakia nampa Geita.
Kuona beti hapo kupitia Wasafi Beti.
Yeah.
Unaona hapa asilimia ngapi Yanga, Ashraf? Na Geita asilimia ngapi? Taja tu asilimia.
Nafikiri mimi niweke 50-50.
50 kwa 50.
Ya, lote linaweza likatokea.
Sawa sawa. Nasri, Geita Gold, mabeki wa wakati Kelvin Yondan.
Naam. Yes.
Na mwamba kabisa Juma Nyoso.
Eh, du.
Adeyum atakosekana kesho.
Ah, anakosekana.
Ya, kwa mujibu wa kocha.
Oh. Bado Geita wana kikosi kizuri licha ya kukosekana Deum. Kuna kipindi Chilo alikuwa anatumika kwenye hilo eneo, saizi anatumika zaidi kwenye eneo la katikati ya uwanja. Experienced players ambao wapo nao, na sio tu experience, lakini ni wachezaji ambao wamewahi kucheza hii michezo mikubwa kwa ubora wa hali ya juu sana. Kama una Juma Nyoso, una Kelvin Yondan, una uhakika kuwa na walinzi wawili wa katikati ambao wameshawahi kucheza michezo mikubwa. Sio jambo la kushangaza wao kukabiliana na washambuliaji wenye ubora kama Fiston Mayele. Ni wachezaji ambao labda washawahi kukutana nao kipindi chao cha soka mara kadhaa.
Ya.
Golini Aaron Kalambo bado ni golikipa mzuri, pia ana experience ya kutosha na ligi. Kwenda mbele kina Daniel Yanga amecheza ligi kwa muda mrefu sana. George Mpole inawezekana msimu huu ndo amewika sana, lakini bado sio mchezaji ambaye ameanza labda kucheza misimu ya hivi karibuni. Pia ana experience kubwa sana, na jinsi ambavyo wanavyocheza Geita, wanacheza kwa kasi na wanatumia nguvu sana. Hakuna disco dancing player katika timu yao. Wachezaji wao wengi wapo tayari kujitoa zaidi ya 100% uwanjani. Kwa hiyo inakugarantii kuona game fulani ambayo itakuwa tough sana.
Unawapa asilimia ngapi Yanga na Geita unawapa asilimia ngapi?
Napa 70% Young Africans, 30 kwa Geita Gold.
Okay. Anwar unasema
35 kwa 65.
Ashraf 50 kwa 50.
Mimi nimeweka 50-50. Yeah.
Sawa, tuisubirie mbungi hiyo dakika 90 tuone nani ambaye atafanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu katika mtanange huo wa